Mimi ni mchezaji namba 1 ambaye nakaa upande wa kulia nyuma, ambao kazi yangu ni kupokea mipira ile mirefu na pia kupokea mipira inayokuja kwetu sisi katika timu yetu.
Nafanya mazoezi toka nimeanza kufanya mazoezi mpaka leo hii kidogo kitumbo kimepungua, nilikuwa na kitambi labda.
Pia uwezo wa kuelewa kile kitu ninachofundishwa. Sio tu kwa upande wa volleyball, na pia unapanua ubongo kuweza kuelewa pia hata masomo darasani.
Unadhani teknolojia itakuwa na faida kuzidi hasara au unadhani teknolojia itakuwa na hasara kuzidi faida?
Wameweza kugundua maroboti ambao wanaweza kufanya kazi effectively zaidi ya sisi binadamu. Kwa hapa nchini Tanzania wameweza kufungua Digital Club.
Hakika hakika hili ni Chimbo Jipya. Karibu tena ndugu mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi kile kile cha The Mirror. Ni kipindi kinachoangazia vipaji, faida na changamoto ambazo watu wanapitia kutoka level moja ambayo ni level ya chini kabisa kwenda kwenye level ya juu ambapo leo hii watu wanang'ara. Kwa majina naitwa Abdurrahman Kondo. Unataka kujua nini? Endelea kubaki nasi. Ndugu mtazamaji wa FGA TV, kama nilivyokuambia, leo hii tutakuwa na mgeni kutoka shule ya Fountain Gate Dodoma Sekondari. Atatuambia mawili matatu ili na sisi au wewe unatazama hapo kwenye runinga FGA TV upate kitu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Junior Victor Kizito, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu kutoka shule ya Fountain Gate Sekondari Dodoma.
Asa nilikuwa naomba uniambie ni kipawa gani ambacho Mungu amekubariki wewe? Yaani umesema kabisa hiki kipaji ninacho mimi. Na naweza nikafanya chochote kile kikanipa chochote kitu. Nadhani umenielewa. Hasa ni kipawa gani ambacho Mungu amekubariki wewe kama Junior Victor Kizito?
Mimi nina kipaji cha kuchora na pia ni mshiriki wa mchezo wa volleyball katika shule ya Fountain Gate Dodoma school team.
Sawa. Junior Victor Kizito, ukiachana na kuchora, twende kwenye upande wa volleyball, si ndio? Hasa kwenye volleyball ningependa kuanza na swali sio gumu sana, sio rahisi sana. Unaweza kutuambia ni mashindano gani ambayo ulishawahi kushiriki wewe kama Junior Victor Kizito na ukasema kwenye haya mashindano kabla hujaenda ulitia nia kabisa ukasema hapa lazima niondoke na ushindi, si ndio? Hasa ni mashindano gani ambayo ulishawahi kwenda na ukasema hapa nimeondoka kweli na jamani mimi ndio Junior Victor Kizito?
Sisi kama timu ya volleyball ya Fountain Gate tulishiriki katika michuano ya UMISETA pale iliyofanyika Dodoma Sekondari, ambapo tuliweza kushiriki na pia tuliweza kujua kupata faida na maelekezo mbalimbali kutoka kwa makocha tofauti tofauti tuliokutana nao katika timu tofauti tofauti pia. Pale tuliweza kutoka na ushindi wa seti 2-1 na pia ilitunufaisha sana sisi kama timu ya volleyball na mimi pia.
Sasa nyie sasa tuhamie kwenye upande wenu sasa, si ndio? Upande kama wa timu ya shule ya Fountain Gate, si ndio? Ni vitu gani ambavyo mnatakiwa muwe navyo ili mfanikiwe kufanikisha lile jambo ambalo mliliweka kabla hamjaenda kwenye mashindano? Sababu haiwezekani kabla hamjaenda kwenye mashindano mseme sisi tunaenda tu, hatuna matarajio yoyote, kitakachotokea ndio kitakachotokea, yani liwalo na liwe, si ndio? Kwa hiyo yani hiko hatuwezi kukitarajia, si ndio? Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo mliviweka nyie kwanza, mlikaa chini mkaongea? Yaani sisi kama wachezaji wa volleyball tunatakiwa tuwe na kitu fulani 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 na fulani ili tuweze kupata ushindi ambao mliupata, si ndio? Seti 2-1, si ndio? Hasa unaweza kutuambia ni vitu gani ambavyo mlivipanga kuwa navyo kwanza?
Kikubwa ni ushirikiano na pia kuweza kumsikiliza kocha kile kitu anachoweza kukuelekeza. Ndio kilichotuwezesha sisi kama timu ya shule ya volleyball kuweza kupata ushindi wa seti 2-1.
Wewe kama Junior Victor Kizito, si ndio? Ni kitu gani ambacho unaona kwenye timu mimi nakifanya na ninajivunia? Sio umenielewa? Yaani ni kitu gani ambacho mimi nisipokuwepo kuna kitu yani kitakosekana hapa, lazima niitwe mimi, si ndio? Hasa ni kitu gani pale kwenye mpira wa volleyball?
Kwangu mimi ni kwa upande wa upokeaji wa mipira kutoka kwa timu pinzani. Mimi ni mchezaji namba 1 ambaye nakaa upande wa kulia nyuma, ambao kazi yangu ni kupokea mipira ile mirefu na pia kupokea mipira inayokuja kwetu sisi katika timu yetu.
Sawa, na kuna changamoto yoyote unayoipitia kwenye mpira wa volleyball? Labda iwe kwenye muda, kwenye kupata support, kwenye vitu vingine, ni changamoto gani ambazo unazipata?
Ya changamoto zipo popote unapotumikia, lazima changamoto zitakuwepo. Kwangu mimi changamoto zipo kwa upande wa muda na pia kuhudhuria mazoezi, maana kuna muda mwingine tunakuwa tupo darasani, tunasoma masomo. So muda ule unakuwa unatupa shida sisi kama washiriki wa timu kuweza kwenda kukutana wote kwa pamoja katika uwanja, kuweza kufundishana, kufundishwa na kocha pia jinsi ya kuweza kucheza mpira kwa ustadi mkubwa.
Sawa, na ni faida gani ambazo unazipata kwenye mpira wa volleyball? Na kusema labda kwenye mpira huu mimi kuna kitu fulani hivi kinaniongezea, yani labda kwa mfano sasa, kwa mfano nafanya mazoezi toka nimeanza kufanya mazoezi mpaka leo hii kidogo kitumbo kimepungua, nilikuwa na kitambi labda. Sasa ndo kile ni faida gani? Yani iwe kiafya, kimasomo, sehemu yoyote ile gusia.
Kwa faida ninazozipata kupitia mchezo wa volleyball, unaniongezea uwezo wa, yani unanifungulia uwezo wa kuelewa kile kitu ninachofundishwa. Sio tu kwa upande wa volleyball, na pia unapanua ubongo kuweza kuelewa pia hata masomo darasani, na pia mchezo huo unawezesha mwili kuwa fit katika upande wa juu, na namaanisha upande wa juu wa mwili na pia upande wa chini wa mwili. Maana volleyball inataka mazoezi ya mwili mzima, sio tu miguu wala mikono. Ndio.
Hakika shule ya Fountain Gate Secondary, simaanishi kwamba ni sekondari peke yake. Hakika, ngoja nisahihishe hii sentensi. Hakika shule za Fountain Gate ziko vizuri sana kwenye kukuza vipaji. Na kwa hili tumpongeze director, anaitwa
Director Makau.
Director Makau, si ndio? Kwa hili, kwa jambo kubwa ambao amelifanya la kukuza na kuibua vipaji vya wanafunzi, tumpongeze. Kwa wewe ungemwambia nini mzazi ambaye bado hajamfikisha mtoto wake au mwanafunzi wake? Kwake yeye ni mwanafunzi pia ni mtoto ambaye bado hajafika kwenye shule ya Fountain Gate au kwenye viunga vya shule za Fountain Gate, unamshauri nini huyo mzazi?
Na washauri wazazi wote ambao hawajaweza kuwafikisha watoto wao katika shule ya Fountain Gate waweze kuwafikisha, maana watanufaika na vitu vingi tunavyovipata kupitia shule hii ya Fountain Gate, kimichezo, kitaaluma na pia hata kiwisdom. Ndio.
Haya, nina kahawa ya wiki sasa. Hili ni swali ambalo tunaulizaga na liko moja labda kwenye kipindi na haijai kujirudia, si ndio? Bana, kuna swali lilikuwa linanichanganya kichwani. Hivyo unadhani teknolojia hii ya sasa hivi tulionayo mpaka kufikia miaka ya 2050 maeneo hayo, unadhani teknolojia itakuwaje? Unadhani teknolojia itakuwa na faida kuzidi hasara au unadhani teknolojia itakuwa na hasara kuzidi faida?
Ya kwa upande wa teknolojia, chochote chenye faida, chochote kina hasara. Sio kwamba itakuwa teknolojia itakuwa ina faida kwa kipindi hicho, pia teknolojia kwa muda huo itakuwa na hasara. Kwa mfano tukiangalia kwa muda huu, tumeweza kuona kwamba wanasayansi wameweza kugundua kuna gari ambalo linaweza kuendeshwa katika barabara na pia likapaa angani. Hiyo ni teknolojia kubwa sana wanasayansi wameweza kugundua. Sasa ila pia wameweza kugundua maroboti ambao wanaweza kufanya kazi effectively zaidi ya sisi binadamu. Ndio hicho nilichokupo nacho kwa siku ya leo kuhusu teknolojia ya mwaka huo wa 2050.
Sasa tugusie humo humo ndani, si ndio? Tusitoke nje, humo humo ndani. Unadhani teknolojia hiyo hiyo inawaathiri vipi watoto? Umeelewa? Yaani watoto labda Kuanzia darasa la, nichukue darasa, si ndio? Au miaka, kuanzia miaka tuseme 10 kushuka chini au labda 17 kushuka chini, wanakuwa wanaathirikaje na teknolojia?
Kwa upande wa kuathiri watoto wenye rika chini ya umri wa miaka 17 kushuka chini ni kwa upande wa mtandao. Yaani mtandao unawezesha, unaweka kila kitu kwa wazi. Kwa sasa tunajionea kwamba mtandao huu mtu anaweza akautumia vibaya na pia anaweza akautumia sahihi. Ila shule hii ya Fountain Gate wanaweza kutufundisha sisi wanafunzi jinsi ya kutumia mtandao kwa usalama, kuepuka kuweza kutumia vibaya kwa njia ya kuangalia video ambazo hazitaki kuangalia chini ya umri wa miaka 18, na pia kuto kujihusisha na vyama mbalimbali vyenye tabia mbovu.
Nadhani kuna clip yako moja niliona ulienda kwenye maadhimisho ya siku ya mtandao salama 2025, si ndio? Ni pia ni elimu gani ambayo mlipata kule nyie kama washirikishi ambao mliwashirikisha wanafunzi wenzenu kule kwenye yale maadhimisho?
Kwenye yale maadhimisho tumeweza kujifunza vitu vingi kuhusiana na Safe Network. Yaani vitu hivyo tulivyojifunza pale, tumejifunza vitu vingi na pia vinaweza kutusaidia sisi na hata kizazi kijacho. Kwa hapa nchini Tanzania wameweza kufungua Digital Club ambayo unaweza kuandika katika Google www.digitalclub.com na kuweza kulogin account yako na kufungua. Humo ndani unaweza kukuta michepuo mbalimbali, madarasa na masomo ambayo unaweza kujifunza kuhusiana na Safe Network, jinsi ya kutumia network kwa usahihi.
Ndugu mtazamaji wa FGA TV, hapa tulikuwa na Junior Victor Kizito ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu A au science, si ndio?
Science.
Ni mwanafunzi wa kidato cha tatu science ambaye pia yeye mwenyewe alishiriki au alikuwa ni mwakilishi wa wanafunzi wake kwenda kwenye maadhimisho ya siku ya mtandao salama 2025 uliofanyika pale kwenye ukumbi wa PSSSF. Na hapa tumefikia tamati kwenye kipindi chetu cha The Mirror. Ulikuwa nami mtangazaji wako Abdurrahman Kondo. Nikuage kwa heri.